Mpenzi msikilizaji, tunaingia katika awamu ya tatu na ya mwisho ya kipindi cha Dau la Iqra ambapo tuna mgeni leo, Nelly Otieno, Sub County Health Promotion Officer kutoka maeneo ya Westlands. Anatufunza mengi zaidi kuhusiana na World Immunization Week, yani wiki ya chanjo duniani. Tumekuwa katika darasa kweli, ametufunza kuhusiana na chanjo aina mbali mbali, na hivi sasa pia tunaingia ndani zaidi ya swala hilo, lakini kabla ya hapo
Naam, bila shaka tuweze kukujuza kuhusiana na Showmax msikilizaji. Najua imekuwa ni wimbo tunaimba, oh, Showmax, Showmax, ah. Lakini bila shaka ni jambo ambalo bila shaka msikilizaji afaa pia wewe pate pale nyumbani ukiita chini jaribu hii Showmax, maana ni murwa kabisa kwako. Ina kikapu cha entertainment, kila aina ya entertainment ikiwemo filamu hasa vya Afrika, ikiwemo bila shaka filamu za kuweza pale nyumbani kuweza kujifundisha mengi, ikiwemo Nat Geo Wild, kuweza kutizama vipindi vya wanyama, kuweza kutizama vipindi vya watoto, na pia kwa wapenda spoti, wapenda kandanda, hamjaachwa nyuma, wanaleta mechi za English Premier League, mechi za EPL, mechi 380.
Naam. Mm.
Unajua per season, fahamu Kazungu, mechi huwa ni 38 per team na kuna timu 20.
Naam.
Sasa unapiga 338 times 20 inakuja 380 matches ambayo inakuja live Showmax.
Mm. Naam. Wow. Yes.
Kama ulivyosema, usiende kwa mtu ukaketi hapo.
Mhm. Kaitwa mwizi usiku hapo, wenyewe kulala.
Unajua kuna mechi za saa 4, saa 5 kule, tunataka kulala mpaka unajua unaambiwa uende, lakini ufukuzwi.
Eh. Sometimes mpaka wasikia bibi anatunga nyimbo, kumbe wimbo wewe. Umekuwa usiku watoki kwa wenyewe, kumbe ndio wewe unaimba hapo. Ah ah.
Toka toka bana.
Toka. Yes, imagine kwa simu yako, kwa simu unaweza kuwa na hiyo package za kuanzia shilingi ngapi unajua?
Ndio. Shilingi 300, yani the least, yani bei nafuu, fahamu Kazungu.
300. Unaona? Unaangalia mechi zote. Unaona? Na kwa simu yako au hata nyumbani. Unaelewa?
Naam.
Haya, kuna wale ambao wanapenda sana vipindi vya watoto.
Naam.
Watoto wanapenda kupata vipindi vile ambavyo vinawaelimisha, kwa sababu tunataka vipindi ambavyo vinaelimisha watu.
Kabisa.
Watoto wako wanaweza kuelimika kupitia kwa vipindi va cartoon.
Naam.
Unaona, wakawa wanaweza kusoma kuanzia 1 mpaka 1000.
Naam.
Unaelewa? Kupitia hizo, unaona? Showmax na mambo mengi sana.
Kabisa. Ni wewe.
Yule mama ambaye ameudhika kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuko na kuna package hapa ya zile family shows.
Naam. Naam.
Unaona? Anaweza kuangalia akajua ni wapi kunakoseka na akajitengezea na inakuwa shwari.
Kabisa. Yes.
Very smart.
Kabisa.
Na Natural World sasa ni vipindi vya wanyama aina mbalimbali.
Kabisa.
Angalia mifano Mwenyezi Mungu alivyoumba. Unaona viumbe kule baharini na nchi kavu.
Naam.
Unaweza kuona hapa ndani ya Showmax.
Bila shaka. Alafu ukiangalia pia pale unapatiwa packages zao. Unaambiwa ku watch on mobile, alafu monthly subscription shilingi 300 peke yake.
Sasa angalia.
Haya, watch on mobile, watch on TV and watch on laptop monthly shilingi 650 peke yake kwa mwezi mzima.
Sasa unaona sasa.
Alafu watch on mobile, watch on TV and laptop monthly shilingi 500 peke yake.
Sasa angalia.
Alafu watch on mobile, alafu ni unapatiwa mpaka mechi za English Premier League monthly mwezi mzima shilingi 700.
Naam.
Yaani ni kati ya shilingi 300 hadi shilingi 1000.
Yeah.
Katikati pale 300 to 1000.
Na wewe unajua nikupe kitu kimoja, kitu uelewe.
Ndio.
Kuna watu ambao wamelipia haya madishi haya. Yanakatika katikati, hawezi kuona kitu sababu hana kulipia.
Hawezi.
Lipia 300 unaangalia mpaka mwezi mzima.
300 na naangalia
300 unaangalia mpaka hapa goalkeeper, unaangalia mpaka nje uwanja.
shabikia timu yako. Bwana.
Fanya mchezo.
Shika Showmax msikilizaji na IQRA FM.
Yes. Na ndo maana yake. Karibu sana mgeni wetu.
Naam.
Tulikuwa tunaongea masuala ya kudunga na kuanza kuangalia hizo mambo ya sindano mbalimbali. Ndio.
Naam.
Ni yapi ambayo wewe kama mzazi ungependa kujua? Ni yapi ungependa kuelimishwa?
Naam.
Mimi ni mmoja wao, ningependa kuelimishwa kupitia chanjo aina mbalimbali.
Naam.
Lakini kwanza fursa ya kupiga simu dadangu, nafikiri simu ziko wazi. Namba yetu ya simu ni gani?
0727444454 ama 0738648881 ikiwa utakuwa na maswali. Dada yetu Nelly, tumezungumzia chanjo za watoto. Sasa kuna chanjo za watu wazima?
Bila shaka kuna chanjo za watu wazima.
No.
Kama vile nimesema, mama mjamzito Kuna chanjo huwa anapewa. Nimeongea juu ya hiyo ya tetanus. Ndio. So huwa anapewa kama vile nimesema iweze kumtayarisha. Anaipata kabla ya kujifungua.
Ndio.
Ndio, kwa sababu vile nimesema huwezi jua atazaa wapi. Yeah. Kuna wale wamekuwa na tabia hata ya kuzaa nyumbani na huenda hawazai under good hygienic conditions.
Ndio.
So hiyo huwa ina protect. Yeah. Kuna chanjo kama hii ya COVID. Yeah. COVID-19 tumejua iliweza kutuadhiri Yes.
sana.
Na kuna chanjo pia ambayo tuliweza kupewa, na mnajua ilikuja in many different vaccines. Sijui kama mnayakumbuka.
Nakumbuka kuna AstraZeneca, kuna Johnson and Johnson. Ningependa kuuliza swali kuhusiana na chanjo ya corona kwa sababu kuna vitu kama vinaendelea kuendelea. Bi Nelly, tafadhali tuelezee kwa uzuri. Kuna watu wanasema kwamba hii chanjo iko na side effects sasa hizi za corona ambazo sasa hivi zinaonekana. Je, side effects hizi ni ukweli? Maana kuna mwingine anasema kwamba tangu adungwe chanjo hii ya virusi vya corona mambo yamekuwa hayafanyiki vizuri pale nyumbani. Tueleze.
Mfalme, Na kweli hata kuna mmoja ameandika leo kwa mtandao akasema, unaona mtu anaweza kusahau jambo la maana, unaona, badala atoe uamuzi mchana anatoa usiku wa manane watu wamelala.
Tueleze Bi Nelly. Ndio. Yeah.
Unaona, labda ni shida.
Athari za chanjo.
Analaumu chanjo. Ngoja tujue kwa kutoka kwa Nelly kama iko na side effects. Naam, Bi Nelly.
Okay. Vile umesema ni kweli. Sasa hizo ndio mahali mambo tunaita myths and misconceptions zinaingia.
Ndio. Ndio.
Wengi wamesema mambo mengi sana. Wengine kujaribu kuharibu kabisa watu wasikubali wachanjwe, na wengine huenda ni kweli waliweza kupata some side effects.
Ndio. Naam.
Kwa sababu mnajua kawaida chanjo kuna hiyo tumesema ni oral na kuna hiyo ya kudungwa.
Sindano.
Na kawaida tumegundua, mimi nimekuwa kwa community, wanaume hawapendi sindano.
Kabisa, hawapendi.
Uchungu, sijui anaogopa uchungu. So watakama up na mambo ambayo tu kuweza kufanya wengine wakatae. So kawaida vile nimesema, shindano iko na side effects zake.
Naam.
Bila shaka ukidungwa, sio sehemu itakuwa uchungu wakati unadungwa kidogo tu, maybe itakuwa na some redness, itaswell kidogo, maybe fever kidogo, sababu hii ni kitu geni kwa mwili, sivyo?
Kweli. Naam.
So kuna vile mwili pia ita react. Lakini huwa tu ni kwa muda mchache tu, siku chache, Haina long term effect.
Haina long term effects.
Kwa nini nasema hivyo?
Naam.
Hizi vaccines wamefanya thorough uchunguzi kabla hawajazi patiana kwa the public.
Naam.
So they are safe na ziko very effective.
Naam.
Yeah, na zimekuwa approved na wale ambao wanahusika. Kwa hivyo mi kile naweza sema watu hawapaswi kuwa na wasiwasi wowote kuhusu hizi vaccines.
Na bado COVID watu wanadungwa sasa.
Bado COVID watu wanadungwa kwa sababu COVID bado iko. Yes. COVID bado iko, na hata kwa sasa ni wakati wa baridi umeona wengi bado wana blow their noses.
Kuna homa inatembea, yes.
Yeah. Kuna certain strain bado ya COVID ambayo iko. Na sasa tunapatiana booster doses. Na hizo booster doses zimesaidia. Unakumbuka tulipatiana zile za kwanza.
Kweli.
Yeah, zile za kwanza mbili. Ama ulipata ile moja, ile J&J, Johnson and Johnson. Na ilikuwa inatakana baada ya 6 months unapata tena Second booster.
Booster.
Yeah, ile ilikuwa tunasema you are fully immunized, ile dosi ya kwanza. But sasa inatakikana after every 6 months unapata another booster doses. So kwa sasa tumefika kwa booster ya 4. So
Kwa hivyo hii itakuwa ongoing, hakuna mwisho.
Tutaelezwa vile inaendelea, ndio vile serikali Ministry of Health itatujulisha.
Tuguide pole pole.
Itatuguide.
Naam.
But kwa sasa tumefika the fourth booster. So inatakana kila mmoja wetu ajiulize, wewe umepata booster ya ngapi?
Booster namba ngapi?
Tumekuwa kwa community, tumepata wengi Wanasema walichanjwa, they are fully immunized. Sababu wana refer tu kwa ile ya kwanza. Lakini tunawahimiza kwamba waendelee kupata hizi booster doses. Na ni vizuri upate tofauti na zile ulipata za kwanza. Kwa nini? Kwa sababu vile muda inavyoenda ndio vile pia ile vaccine efficacy kwa mwili inafanya nini?
Inapungua.
Inaenda chini, inaisha. Sasa hii ukipatia hiyo booster inaamsha tena hizo antibodies kuendelea kufight COVID. Na hiyo inasaidia kuzuia makali. Hata kama utapata hiyo COVID, hauipati kwa nguvu kama vile ungepata mara ya kwanza.
Mara ya kwanza haikuji na yani haikuji na ile vishindo.
Yes, exactly.
Unaona? Yes, very good.
So bado tunaendelea na hiyo campaign na tunafanya outreaches kwa communities, na sana sana tuna target the elderly kwa sababu tunajua hao immunity yao iko chini.
Inaweza kushuka ndio.
Na sasa pia tuna target wale ambao wako na hizi tunaita NCDs, non-communicable diseases.
Disease, yeah.
Yeah, kama wale ambao wako hypertensive, wako diabetic, asthmatic, kwa sababu kuna vile ina affect kinga yao ya mwili.
Diabetes.
Na hao ndio wakipata sasa tena hii COVID, virusi vya COVID inawaweka chini sana. So COVID iko na hata bado inasababisha maafa. But kupata sasa hizo booster doses inasaidia.
Okay.
Yes.
Sasa kwa jumla hivi tumezungumza hapa, kuna msikilizaji na kuna wazee wetu ambao wanasikiliza sana pia wangependa kujua zaidi. Tumesema mpaka dakika hii chanjo zinaendelea, na sisi tunasikia kwamba kuna madaktari baadaye hawajarejea makazini mpaka dakika hii. Tuna ushauri gani kwa wale wazee ama watu ambao wangependa chanjo, wanaweza kupata vipi huduma hizo za haraka upesi kwa sasa? Kuna watu wanasikiza tu washajua, kuna tumezungumza kuhusu mambo ya hii mambo ya chanjo za mambo ya COVID. Tumezungumza kuhusu mambo ya diabetes, mambo mengi tumezungumzia. Kuna msikilizaji mahali angependa kujua na hiyo mtafaruku wa madaktari ulioko atasaidikaje?
Ni kweli kwamba kuna mgomo ambao unaendelea, lakini mimi naweza reassure wasikilizaji wote kwamba ukienda kwa any health facility hutakosa kupata matibabu. Nasema hivyo kwa sababu uko Westlands mahali niko, ukienda hata leo, hata sasa ukienda hutakosa kupata matibabu. Hata iwe ni kwamba hizo chanjo unataka. Wamama wanaendelea kawaida na hiyo ANC na pia PNC postnatal ni yao kawaida. Yeah, clinics zina operate as usual. So wasiwe na uoga wote, maybe wako wagonjwa, wanaumia nyumbani, waende watapata huduma. Yes.
Na wakienda pale hospitali, the way ulivyozungumza, hizi chanjo ni pesa?
Chanjo kwa sasa vile hizi zote nimeweza kutaja ni free of charge. Nimesema they are very safe, very effective and they are free of charge. Kama hizi za COVID, they are free. Hii tunaita HPV ambayo tunapatia wasichana wetu from 10 to 14 years, it's free of charge. So hakuna chanjo yoyote ambayo inakuwa inalipizwa kwa public health facilities.
Ndio.
Yeah. Maybe ukienda kwa private hiyo ni tofauti. Lakini hata hizo private hospitals wanatoa bado nini yetu kwa, wanapata hizo chanjo kutoka bado kwa depot yetu ya serikali. Ya wanatoka katika one mali zinatoka ni mali moja.
Pamoja.
Sehemu moja ndio.
Yeah. So ukienda any public health facility utaipata free of charge. Na sasa pia tunafanya outreaches, tunafanya campaigns, tunaenda mashule kwa mashule kama hii HPV, kwa sababu tunataka kuprotect wasichana wetu. Tunataka 20-25 years to come kusiwe na any cases of cervical cancer ambayo inaua wanawake. Kwa hivyo tunafanya campaigns, tunaenda kwa mashule, tunafanya awareness, hiyo ndio tunaita awareness creation. Yes, wasichana wetu waweze kupata hiyo chanjo. So natumaini kama kuna wote ambaye ananisikiliza, kama yuko kati ya miaka 10 na 14 na hajapata hiyo chanjo, aende kwa any health facility.
Ndio.
Ya hata sasa akienda Ataipata free of charge.
Madam Nelly, hii chanjo ya HPV hiyo unasema inadungwa wasichana kati ya miaka 10 na 14 imekuwa na a lot of controversies.
Yes.
Inasemekana hizi chanjo hii hasa hii ya HPV wasichana wetu wanadungwa in 10 years to come hawataweza kupata watoto. Na wanasema hizi zinadungwa ni kuzuia kuua ile ecosystem ya huko ndani ya kufanya watu wapate ujauzito. Inasema wa kasumba ambazo zimekuwa, inasema ya kuwa hii HPV inasababisha watu baada ya miaka 10, ukitarajia wasichana wetu kufanya wewe ukuwe grandmother, utakuwa unaota kwa sababu walipata hii chanjo ya HPV. Hizi kasumba, hebu please address hiyo issue kwa sababu iko sana sana.
Hizo kasumba unasema kuhusu vaccines ni mingi na zimekuwa zitaendelea,
Haziishi.
Hazitaisha kwa sababu tumesema watu wako free, wako na freedom ya kuongea na kusema vile wanavyotaka. Lakini kama vile nimesema, hizi chanjo wamefanya thara, wamezitengeneza kwa hali ya juu na zimeidhinishwa na Ministry of Health pamoja na washikadau ambao wanazitengeneza. Na nitasema kwamba si ukweli hizo myths na misconceptions ama hizo misinformations wanapata, kwa sababu hawa wasichana nimesema wanapewa 10 to 14 years. Hata sasa si tuko na bado teenage pregnancies na tayari walikuwa wamepewa, so wanashika mimba aje ikiwa kweli tayari?
Walikuwa washadungwa hii HPV
Hii ni kitu imeendelea, hii sio mwaka wa kwanza, ni kitu ambayo imeendelea sasa zaidi ya miaka 5 sasa, na bado teenage pregnancies ziko na bado zinaendelea.
Naam.
So hawa wasichana inakuwa aje kwamba wanashika mimba ikiwa kweli hiyo vaccine inaenda inaharibu pengine mayai ama ina cause infertility? So hizo tutasema ni uongo. Yes.
Hii HPV,
Vaccines do not cause infertility. Na hata sio wakati huu peke yake. Tunakumbuka hata wakati tulikuwa tunafanya polio, kulikuwa na hiyo hiyo mambo bado kwamba hiyo vaccine wameweka dawa za infertility, watoto wetu hawatapata nini, hawataweza kuzaa kwa wakati ujao. Kulikuwa na mambo mengi, lakini mimi naweza waashua kwamba vaccines are very safe. Kama ingekuwa ni hivyo basi hata hawa ndio nasema hata hizi teenage pregnancies hazingekuwa ziko.
Hazingekuwepo.
Yeah.
Naam, mpenzi msikilizaji, ikiwa una swali wakati ni sasa 0727444454 0738648881. Tunaye dada yetu hapa Nelly Otieno kutoka ambaye ni Sub County Health Promotion Officer kutoka maeneo ya Westlands.
Naam, kwa lugha ya Kiswahili 0727444454 0738648881. Naam, Bi Nelly, tu nikuulize swali pia kuhusiana na hii chanjo. Hasa umesema kwamba hii chanjo mara mingi hupatiwa kwa muda fulani. Je, kuchanganya chanjo juu ya chanjo, kwa mfano nimepatiwa leo chanjo ya polio kwa mtoto wangu, alafu tena baadaye anapatiwa BCG kwa mfano, alafu kwa mfano kuna virusi vya corona wakati huo akapatiwa pia AstraZeneca ambayo Johnson and Johnson. Je, kuchanganya chanjo juu ya chanjo inakuwa na tatizo kwa mwili ya mtoto ama kwa mwili wa binadamu?
Bila shaka haisababishi.
Kwa naona kwanza tungepokea swali moja lingine haraka upesi, tuchanganye yote kwa sababu tuchanganye yote.
Tuchanganye zote. Haya, sawa sawa. Naam.
IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, karibu. Naam.
Msalimie daktari hapo.
Naam.
Nashukuru niko salama bosi wangu.
Asante sana.
Karibu.
Mashallah, ni msalimie na daktari mwingine hapo.
Naam.
Daktari wetu daktari mgeni.
Daktari mgeni kwanza.
Pokea vizuri sana.
Mashallah. Ni Abdul Salat Hassan.
Naam.
Namuuliza daktari hapo. Kwanza kabisa wao wamegoma wakati ambao watu ni wagonjwa sana, ambao kuna magonjwa hii, yaani kuna mvua hii na baridi hii, watu wamejaa hospitalini na wao hawako. Hiyo nasema mtatue pamoja na serikali, mrudi kwa haraka. Naambia la pili, Namuuliza, kwani nasikia akisema corona bado iko na serikali haijatangaza. Inafaa kama corona iko itangaze kama siku ile watu yani washughulikiwe.
Naam.
Unajua sasa kama iko na watu hawajali na wanatembea huku na huku, na hata hawavai mabarakoa. Wewe ukivaa barakoa saa hizi unachekwa, unaambiwa corona iliisha, unavaa nini? Kwa nini serikali tangaze kama kawaida hivyo?
Naam.
Na nyingine nawapongeza inshallah, shukran sana.
Asante sana, asante sana bosi wangu. Leo madaktari ni wawili hapa, usikorogeke. Kuna daktari huyu ambaye anafanya kazi ya serikali, anakuja, na kuna daktari wa kina asalamu alaikum.
Kuna daktari amezuru
Uko hapa na sasa mimi niko hapa. Ndio, maswali ni mawili. Moja ndio ameuliza pale, alafu la pili ndio ule ambaye amepiga simu ndugu yetu pia ameuliza vile vile.
Ndio, so nikirespond kwa ile aliweza kuuliza, nimesema kama hizi immunizations tunapatia watoto, umeona wamezi space na ni tofauti tofauti, lakini kuna ile wakati mama amepeleka mtoto utapata kwamba kuna yale anapata kwa yote kwa umoja, kumaanisha kwamba haina madhara yoyote kwa mtoto.
Ndio.
Itazuia tu hiyo ugonjwa ambao inahitajika na haina madhara nitasema kubwa ambayo itaweza kufanya mtoto asiweze ama haitamfanya awe mgonjwa. Yeah, kwa sababu ni vaccines ambazo zimefanyiwa uchunguzi kwa hali ya juu na wamejua kwamba inazuia magonjwa hayo. Kama vile tumeona ya BCG akipewa wakati huo, it's a lifetime vaccine, ambapo huwa tunasema TB iko, lakini kwa sababu umepewa tayari hiyo nini inakuwa suppressed.
Ndio. Naam.
Not unless immunity yako imeenda chini kabisa ndio itaweza kufanya immunity yako imekuwa compromised, ndio huenda sasa ikaamka tena.
Bila shaka. Naam. Naam.
Unaona? Pneumonia wakipewa inazuia, sababu tunajua pia hiyo ni a viral disease.
Kweli.
Alafu tumesema kwamba vile wamezi schedule inapaswa kuwa hivyo, kwa sababu already wamefanya uchunguzi na wameona inapaswa kuwa hivyo.
Naam.
Kwa hivyo hakuna wasiwasi, wazazi hawapaswi kuwa na wasiwasi wowote.
Wa kuchanganya chanjo.
Hakuna mtoto amepewa akaweza kufa kwa sababu amechanganya. Hapana. Ni hivyo wameweka hiyo schedule kwa sababu na ni kitu inafanywa globally, sio hapa tu Kenya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo uchunguzi umefanywa kwa hali ya juu.
Kweli kabisa.
Alafu tumesema kwamba corona bado iko. Na nimesema kwa sasa ukiona mtu wote ambaye anatoa makamasi, saa zingine ana complain about inaanza na sore throat, anakohoa, hiyo ni strain ingine tofauti ya corona.
Naam. Ya corona.
Na tumesema ili tuweze kuizuia makali yake, tutafuata bado zile measures ambazo tulichukua wakati ule.
Naam.
Unazikumbuka?
Kweli.
Yeah.
Kuosha mikono kabisa, kuvaa barakoa.
Kama vile kunawa mikono, kuvae barakoa, avoid kuwa crowded places.
Naam. Kabisa.
Yes. Na kama sio lazima, wakati unajua kwamba uko na hiyo flu, usichangamane na watu, kaa nyumbani.
Na watu kweli.
Unaona?
Naam.
Yes. Na kama sio lazima utoke, especially the elderly, kama sio lazima utoke, especially wakati huu, ukae nyumbani.
Naam.
Na tunajua pia uzingatie mambo mengine kama uvae warmly.
Kabisa.
Yes, ndio uzuie hayo madhara mengine.
Madhara ya magonjwa.
Yeah. Na amesema kwamba serikali haijatoka kutangaza, lakini tunasema kwamba tunaendelea na hizo preventive measures. Kama sasa kumekuwa na outreaches ambayo tunafanya kwa community. Yes. Tunaenda na tuna create awareness. Tunatangaza, tunaenda door to door. Tuko na community health promoters kwa community ambao bado wana create awareness na wanahimiza wananchi waweze kwenda wakuje for hizo immunization.
Ndio.
Ndio. Kwa hivyo tunaendelea bado kwa kawaida. Ukienda hospitalini bado utapewa hayo chanjo, bado yako free of charge. Yes. Na tunakuwa hata na IC materials, tunaziita information educative materials, ambao bado tunasambaza Kwa the community waweze kujua bado wako na hatari ya kupata hayo maambukizi. Kwa hivyo ni kitu ambayo inaendelea. Yes. Kwa hivyo tunawahimiza wale ambao hawajapata boosters. Na nasema hivyo kwa sababu nimerealize especially the elderly, hawa wako over 50.
Naam.
Wengi wanakataa. Ukiwaambia kwamba waende wapate booster, tuangalie katika ile system yetu ya chanjo, waone kama wako eligible, wengi wanakwambia hapana, mimi nilipata ile ya kwanza na ya pili, hiyo imetosha.
Tosha.
Lakini tunawahimiza waendelee kupata hizo boosters. Boosters inasaidia kuzuia makali ya hiyo strain ya COVID bado ambayo iko.
Bila shaka. Alafu tukirejea katika mambo mengine ambayo bila shaka yanapata kuulizwa kuhusiana na chanjo. Apart from mambo kama haya ama vipindi kama hivi ambavyo mnafanya kama Wizara ya Afya, Bi Nelly, serikali inachukua pia mbinu gani kupata kufahamisha wazazi pamoja na Wakenya kwa jumla kuhusiana na umuhimu wa kupokea chanjo?
Okay.
Naam.
Njia moja ni kama sasa vile tunavyofanya through hii radio broadcasting.
Kabisa. Ndio.
Hii ina target, inafikia a larger
audience, Kweli.
audience. Ndio. Alafu kama vile nimesema tunafanya outreaches.
Naam.
Tunaenda kwa vijiji. Yes. Kama sasa mimi niko Westlands, Kumekuwa na mpango, tuna partner na washikadau wetu ambao wanatu support kuweza kufanya outreaches kwa different wards.
Ndio. Naam. Ndio.
Yes. Na sasa tukienda tuna create awareness. Tunakuwa na public address system, tunawajulisha kabla siku fulani, tunaambiwa tutakuwa mahali fulani, wajitokeze kwa wingi. Yeah. Na sasa tukiwa katika hizo outreaches kuna magonjwa tofauti tuna target. Tunafanyia like high blood pressure, tunawapima high blood pressure tuone kama wako hypertensive. Tunafanyia random blood sugar kuona kama they are diabetic.
Ndio.
Tunaangalia their status kwa system yetu ya chanjo kuona kama wako eligible.
Ndio.
Yes. So kama wako eligible tunawahimiza waweze kupata hizo booster doses. So hiyo ni njia moja bado tuna create awareness.
Ndio.
Tuko na messaging ambayo tunapata through hizo IC materials.
Ndio.
Mkikuja hospitalini tunawapatia, tuko na flyers, tuko na brochures, tuko na booklets ambazo tumeandika mambo tofauti tofauti kuhusu immunizations ambazo tuna offer.
Ndio.
Yes. Na tuko na pia posters. Kuna wakati hata utapata posters tumeweka wakati wa World Health Days.
Ndio.
Yes, kama sasa hii World Immunization Days utapata hata kuna posters wameweka kuonyesha vizuri sana why immunization is important. Yes.
Naam.
So ni kitu inaendelea, kuna inreaches. Yeah. Kuna wakati tunafanya in different hospitals na pia the private hospitals pia facilities wamejiunga na sisi to create awareness through hizo outreaches. Yeah.
Alafu Bi Nelly, nadhani umefanya muda mrefu katika Wizara ya Afya pamoja maeneo ya Nairobi kwa mfano Westlands kama ulivyosema. Je, kama health promotion officer, ni changamoto gani ama what kind of problems do you come face to face with kama promotion officer? Changamoto gani ambayo mnapitia kama Wizara ya Afya kuhusiana na mpango hii yenu ya chanjo?
Ya, kama vile nimesema kumekuwa na hiyo mambo ya vaccine hesitancy.
Ndio.
Yeah. Wazazi wengi wanakataa watoto wao wasichanjwe.
Naam.
Na hii inakuwa sababu ya different reasons. Wengine ni kwa sababu ya kidini. Yeah. Na wengine wanakataa tu sababu ya lack of knowledge. Yeah. Kuna wale hawaelewi umuhimu wa hizi chanjo. Hata hawajui hizo chanjo zinasaidia mwili kwa njia gani.
Naam.
Yes. Sasa kama hao tunaendelea na bado nimesema advocacy na hiyo awareness creation.
Naam.
Yes. Alafu pia kuna wale ambao wanakataa kwa sababu ya hizo myths and misconceptions na hizo misinformations.
Naam. Ndio.
They are there in the community.
Naam.
Na pia kuna wengi ambao wanakataa kwa sababu ya Vile nimesema,
Kuna wale ambao wanakataa labda kwa sababu ya mila, dini.
Yeah, nimesema dini, mila, na hata kuna wengine nimesema lack of knowledge, na wengine wanakataa pia kwa sababu ya
Wanakataa. Kuna wengine wanajiona wamesoma sana, labda ignorance.
hizo sababu wanasema vaccines are not safe. Wako tu na sababu mengine madogo madogo ambayo
Lakini Bineli, acha nikuulize swali, tusalie pale pale katika mila, culture na dini. Hapo awali wazee wetu walikuwa wamechanjwa and they are very healthy. What's the difference wakati huo na wakati huu?
Utakubaliana na mimi kwamba times have changed.
Naam.
Chakula ambazo tunatumia sasa ni tofauti kabisa na yale ambao walikuwa wanatumia zamani, si ndio?
Wanatumia wao. Kweli.
So imefanya even our Okay.
Acha tusikie simu hii. Naam.
IQRA FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wetu nani? Karibu.
Mimi nauliza swali. Ona ulimwengu wa zamani ule wa mababu zetu hawakuishi kwa chanjo, kwa nini leo tuishi kwa chanjo?
Ah, sawa, shukrani. Swali lake Shuaib.
Naam.
Ni swali tu ambao ulikuwa umeuliza.
Kweli, naam.
Ndio. So nimesema mambo yamebadilika.
Naam.
Diet imebadilika. Kuna mambo ya GMO zimekuja.
Naam.
Yeah. So utapata miili yetu sio strong kama vile ilikuwa wakati ule.
Naam. Ilikuwa yao.
Yes.
IQRA FM, hello.
So utapata miili yetu sio strong kama vile ilikuwa wakati.
Hello IQRA FM.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wetu nani?
Naitwa Idi kutoka Embakasi.
Tuambie Idi.
Jambo mgeni wetu. Mimi jambo langu ni kwa wakati mmoja kule nyumbani
Naam.
na nini wanaitwa CHP hao walikuwa wanazunguka katika vijiji, wanapeana vidonge vya watu kumeza, kusema ni kinga ya kwa muda.
Kinga ya? Unampata Shuaib?
Simsikii vizuri.
Idi. Naam, Idi tafadhali jaribu kupunguza sauti ya redio yako ama ukae mbali kiasi kwa sababu hatukupati kabisa hapa studio. Hello.
Kabisa.
Halo.
Yes, sasa tunakupata. Tuambie Idi.
Oh, nilikuwa nasema muda wa mwaka fulani ambapo kwamba kule kijijini kule nyumbani ilikuwa kule na wakawa wanazunguka wale wanaita CHV. Wale walikuwa wanaleta vidonge fulani ambapo watu walikuwa wanameza, lakini sasa ikiwa wewe ni mrefu unapatiwa vidonge kama viwili vitatu kulingana na ule urefu wako. Sasa mimi nilikuwa mmoja kidogo kidogo na ule urefu wangu ulikuwa mrefu na nikapatiwa na wengine wale watoto walikuwa wanapatiwa vidogo kulingana na umri na nini iliyokuwa.
Ndio.
Lakini sasa ilifika mahali mpaka mimi kwa familia yangu nyumba ya watu watano, mimi ndio nilikuja nikawa mgonjwa zaidi, nikawa mgonjwa zaidi. Sasa kuna wakati mwingine hata inafanya vitu vingine watu wanaogopa kwa sababu ya mambo kama hayo. Lakini wale familia yangu wengine members hawakuwa na matatizo isipokuwa ni mimi peke yangu. Nakumbuka huo mwaka ni nafikiri ni baada ya corona ama kabla ya corona hapo nakumbuka.
Ndio.
Hebu daktari, hebu nisaidie jambo hilo.
Ilikuwa Idi, zilikuwa vidonge za kuzuia ugonjwa gani?
Naam. Vilikuwa vidonge vya kuzuia, alikuwa anasema ni minyoo, vinazuia mambo na minyoo, vinazuia na magonjwa mbalimbali. Sasa walikuwa wanapeana huo mwaka. Naam.
Sawa, shukrani. Naam. Anasema kuna hivi vidonge watu walikuwa wanapewa kulingana na urefu wako. Ukiwa mrefu sana unapewa vidonge viwili, wengine wanapewa kimoja. Alafu sasa ikatokea yeye ambaye ni mrefu akapewa vidonge viwili akagonjeka sana. Lakini hawa wengine hawakugonjeka. Anasema sasa sababu kama hizi ndio zinapelekea watu kuogopa mambo kama hayo. Kwa nini ilipelekea apewe vidonge viwili na wengine moja?
Okay, kama vile amesema ni kweli kwamba community health promoters sasa tunawaita hivyo, zamani tuliwajua kama community health volunteers, wako kwa vijiji.
Ndio.
Na community health volunteer moja ana households Kama 100 ambayo anaangalia. Na nimesema kwamba from time to time kuna activities wanafanya kwa kijiji. Kama kwa mfano wakati huu mvua imenyesha sana, tuna anticipate kunaweza kuwa na cholera, sivyo?
Sana, yes.
Sababu utapata wengi hata hawachemshi maji, ama unapata ile maji wanatumia imekuwa
Imechanganyikana na maji ya choo.
imechangamana na maji ya choo, maji sio safi.
Yes.
Naam.
So kuyanywa tu hivyo inaweza leta shida kwa mwili. So utapata kwamba wanaenda wakipatiana kama aquatabs na wana advice, wanawasomesha vizuri vile wanapaswa kutumia ndio tuzuie magonjwa hayo. Wanaenda round wakifundisha watu mambo ya hygiene, kuweka mazingira masafi, personal hygiene, manyumba and all that. Na pia wakati mwingine wanaenda wakipatiana, wamesema hizo nini dawa za minyoo. Yes. Na wanakueleza vizuri sana kwa sababu tunahimiza hata wazazi, sio watoto peke yake, hata watu wazima. Inatakana after every 3 months unatumia dawa ya minyoo, na mnajua sababu kwa nini.
Dawa ya minyoo.
Yeah. So hizo ndo zinajulikana mambo ambao wanafanya. Lakini ikihusishana na magonjwa mengine wanafanya referrals.
Okay.
Wana advise the community waende hospitalini ndio wapate specialized treatment.
Naam.
Yes. Yeah.
Hilo ndio lilikuwa swali langu lingine kuhusiana na hali ambayo tumeishuhudia saa hii nchini, mafuriko kila mahali. Yani kuna sehemu kama huku Kiambu kuna mtu alituambia sasa choo zao zimejaa maji kabisa, which means hiyo maji ina flow na inachanganyikana. Alafu nikiangalia katika hii immunization list yangu yenye niliandika kulikuwa na hii rotavirus. Ukasema inazuia kuhara. Ni kwa watoto tu ama watu watachanjwa, watu wazima, kuzuia hii cholera ambayo tunatarajia kutakuwa na outbreak ya cholera?
Okay, hiyo rotavirus ni ya watoto wadogo.
Okay.
Yeah. Lakini kwa sasa kama vile umesema mvua imenyesha sana, unajua maji hata hizi pit latrines zinafurika.
Ndio. Kweli.
Yeah. Unapata zina overflow mpaka hata kwa manyumba. Na hapo ndio unapata sasa the community isipozingatia proper hygiene ndio ugonjwa inatokea. Na ndio sasa unapata punde punde utapata cases za cholera pia zinaanza kuwa on the rise.
Yes.
Kweli kabisa.
Na sasa hapa ndio wakati our community health promoters wanakuja mstari wa mbele kusaidia the community kuweza kuzingatia mambo ya usafi. Yes. Hapo ndio wana put emphasis mambo ya kuweza kunywa maji safi, na ndio sababu wanapatiana, wana supply hizo aquatabs. Hata wana advice wale hawana waende hata wanunue kwa maduka, ndio, na wanaonyesha vile wanapaswa kutumia ama kuchemsha maji vizuri, kujaribu kuweka mazingira masafi. Utapata sasa hata nyasi imeanza kuwa refu, wana advise mambo ya kuweza kuslash, na hiyo itazuia hata breeding places za malaria, ya mosquitoes.
Ya malaria, ya mosquitoes, yes.
Yes. So kwa sasa wako mstari wa mbele kabisa kuweza kusaidia the community. Na hata sasa wakati wa mvua utapata pia hao ndio wana report, wanatueleza, wanaeleza the sub county na county pia inaeleza bado the county kuhusu wale wameathiriwa, hata wale wagonjwa wale wamekuwa affected na hii mafuriko.
Naam.
Kwa hivyo kwa sasa wako hands on.
Naam.
Yeah.
Kwa sababu wakati tukimalizia malizia, labda kumekuwa na upungufu wa chanjo humu nchini, maana kitambo tulikuwa tunasikia taarifa za upungufu wa dawa hospitalini. Je, kumekuwa na upungufu wa chanjo humu nchini ambapo umeathiri jamii kwa ujumla?
Kile naweza sema kwamba serikali iko macho kabisa.
Naam.
Yes. Hasa hizi routine immunization za watoto wamehakikisha kwamba yako na yanapatikana katika all public health facility.
Naam.
Yes.
Naam.
Kwa hivyo ni nadra sana kusikia kwamba hayapatikani.
Naam.
Yes. But kuna hii annual nini huwa wanafanya kuhakikisha kwamba vaccines zote zinapatikana katika all public health facilities.
Hospitali zote.
Yes.
Kuna mtu
Na hata kama itakuwa kwamba kuna upungufu kwa a certain facility, huwa wanafanya advance
Preparation.
preparations waweze ku hii wanaita forecasting, waweze ku Borrow from other facilities za wale ambao wako na vaccines zaidi. Sababu umejua pia kila facility wagonjwa ambao wanaenda sio the same. So kuna wale wako na high volume na kuna wale wako na low volume.
Low volume, naam.
So hawa ambao wako na low volume wanahakikisha kwamba wana distribute hayo nini kabla hata the expiry date haijafika.
Kabisa.
Yes. So kuna hiyo planning.
Anauliza hapa kwa SMS, chanjo ya HIV imefikia wapi?
Itawahi kuwa?
Chanjo ya HIV.
Umefikiria kwanza Bi Nelly? Haifikiriki.
Chanjo ya HIV.
Naam.
Hii ni swali ngumu.
Iko kwa pipeline ama?
Shaka tunajua kuna research zinaendelea all through.
Inaweza kweli? Naam.
Na wakati itapatikana tutajulishwa. Yeah.
Swali nzuri maana swali likipata jibu, chanjo likiwa tu hivi Bi Nelly mtujuze kwa haraka.
Yeah. Lakini kile naweza wahimiza ni kwamba kwa sasa waendelee kuzingatia bado preventive measures, sivyo?
Yes.
Yeah.
Mpaka chanjo ikue. Yeah. Kwa sababu ya wakati, labda Bi Nelly, kauli yako ya mwisho, toa wasia tukimalizia kipindi leo.
Yeah, so mimi kile naweza sema ni kwamba vaccines zinafanya kazi.
Naam.
Yes. Watu wapate chanjo.
Naam.
Wahakikishe watoto wamepeleka kwa hizo normal schedules waweze kupata chanjo inavyotakikana.
Naam.
They are very effective. Hata ikiwa watapata some small small side effects kama vile nilisema maybe swelling, fever, tenderness, hiyo ni kawaida.
Naam.
Lakini wahakikishe kwamba kila mtoto, every Kenyan, iwe ni mtoto, adolescents, adults, the elderly, wawe fully immunized. Wapate the benefits ambazo hizo vaccines zinapatia miili yao, ndio waweze kuwa na good health and well-being.
Naam. Naam.
Yes. So waendelee na tuweze kusaidia hata wale ambao hawana knowledge waweze kujua umuhimu wa kuweza kupata chanjo at the right time.
Naam. Alright.
Yes.
Naam, asante sana, asante sana. Amekuwa ni Nelly Otieno, Sub County Health Promotion Officer kutoka maeneo ya Westlands, ambaye amekuwa nasi akitufunza na kutuelezea mengi zaidi kuhusiana na chanjo, kwani wiki ambayo inakamilika hii leo sio ni World Immunization Week. Natumai umepata ya kukufaidi na utakuwa unayafanyia kazi katika maisha yako. Kufikia hapo, kwa niaba ya wenzangu Fahamu Kazungu, Ashua Ibali, mgeni wetu Nelly Otieno, naitwa Safia Ibrahim. Tunafika tamati ya kipindi cha Dau siku ya Jumanne ya leo. Endelea kuwa nasi.
Okay. Asante.